Mechi ya Simba versus Mtibwa jana usiku. Mtibwa jana walicheza vizuri sana. Ukija kwa Simba ambayo nilichambua siku ya Jumamosi, nikasema wanahitaji tactical meeting na tactical lecture. Tactical meeting ni walimu wakuwa wanatakiwa wakae na wachezaji kuwa na mkutano wa kiufundi pamoja na ufundi wa darasani ambayo ni tactical lecture. So walikuwa wanahitaji tactical solution baada ya mechi ya Yanga. Kwa sababu ile mechi ya Yanga second half baada ya kupata goli Simba hawakucheza vizuri. So walikuwa wanahitaji tactical meeting, tactical lecture ambayo walikuwa wanahitaji tactical board na tactics board, ufundi wa darasani kuweza kupata matokeo. Na so unaona kama Simba walikuwa na matatizo ya tactics, so walikuwa wanahitaji tactical solution, kwa sababu hata tactical warm up ya jana haikuwa nzuri na tactical team talk pia haikuwa nzuri. Ukiangalia mwalimu wao ni team motivator na professional appearance yake iko vizuri, unaona. Na Simba jana walizidiwa sana. Ndio maana nimekuambia walikuwa wanahitaji tactical meeting, tactical lecture na tactical board ya darasani, unaona, kwa sababu player mistakes zilikuwa nyingi, attacking mistakes zilikuwa nyingi, player decision making zilikuwa zina makosa sana, unaona, na hata header passes zilikuwa haziko vizuri za Simba. Na ukiangalia pia strong counter press ilikuwa haiko vizuri, na kuna kitu tunasema man man center midfield, ile man marking ya center midfield ilikuwa na matatizo, tunasema man man center midfield, unaona. Na nilisema kama wanahitaji pressure finishing nzuri. Ajibu alipata nafasi, Chama alipata nafasi, so ile pressure finishing ya Simba ilikuwa haiko vizuri, umalizaji wakati kuwa na pressure, so walikuwa wanahitaji wawe vizuri kwenye pressure finishing. Team performance ilikuwa haiko vizuri, movement performance ilikuwa haiko vizuri, pattern of play in attack ilikuwa haiko vizuri, winger pressing ilikuwa haiko vizuri, passing fitness ilikuwa haiko vizuri, team fitness ilikuwa haiko vizuri, defensive organization tactics ambayo ilikuwa mbaya sana jana, kwa sababu Mtibwa angeweza kufunga hata goli tatu kipindi cha kwanza. So unaona kama Simba walizidiwa sana kiufundi, walikuwa wanahitaji tactical lecture, tactical meeting kuweza kupata matokeo, kwa sababu mpaka tactical warm up ilikuwa na matatizo. So unaona kama ufundi ulikuwa chini sana jana. Na ukiangalia Mtibwa, strong performance jana, walicheza vizuri. Ukiangalia tactical jana Mtibwa mina, kwa mchezo wa jana nitasema ilikuwa tactical intelligent team play. Timu nzima ilicheza kiufundi wa akili nyingi, tactical intelligent team play walikuwa vizuri. Wing cross walikuwa vizuri, smart dribbling ya namba 7 walikuwa vizuri, midfield line passing walikuwa vizuri, midfield combination walikuwa vizuri, na kikubwa pia ilikuwa genius passes walikuwa vizuri, intelligent midfield play ya Mtibwa ilikuwa nzuri sana. So jana Mtibwa walikuwa na strong performance nzuri ambayo wangeweza kushinda zaidi ya goli moja mechi ya jana, unaona.